Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kiungo wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama pamoja na beki Gadiel Michael Kamagi wameondolewa katika kikosi cha Simba kilichosafiri leo asubuhi kwenda kanda ya Ziwa kucheza mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar pamoja na ile dhidi ya Biashara United. Simba inakabiliwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar mkoani Bukoba Septemba 26 siku ya kesho kwenye uwanja wa Kaitaba. Kabla ya hapo itaifuata pia Biashara Septemba 29 kwenye uwanja wa Karume huko mkoani Mara. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems amesema katika mchezo huo ataondoka na nyota wote kasoro wale waliokuwa na majeruhi. Aussems alisema licha ya John Bocco kuwa nje na majeruhi, nyota mwingine atakayekosekana katika safari hiyo ni pamoja na Clatous Chama na Gadiel Michael Kamagi. Bocco kila mmoja anajua kama ni majeruhi. Chama na Gadiel nao watakosekana kwa kuwa na matatizo kidogo walioyapata katika mazoezi, alisema Aussems. Aliongeza kuhusu Erasto Nyoni pia ambaye yeye hakuwepo katika mazoezi ya jana asubuhi na ana matatizo binafsi, lakini naye atakuwepo katika kikosi hicho, alisema. Hata hivyo, habari zilizopenyezwa ni kwamba Erasto anaweza kukosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar kutokana na matatizo binafsi ambayo yalielezwa na Patrick Aussems. Akizungumzia mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, Mbelgiji huyo amesema timu hiyo imekuwa inawasumbua sana mara kwa mara, lakini safari hiyo wanataka kuhakikisha wanapata alama zote tatu na kuondoka na ushindi katika uwanja wa Kaitaba. Kagera wamekuwa wakitusumbua katika misimu iliyopita. Safari hii tumefanya mazoezi kwa umakini mkubwa kuhakikisha tunafanya kitu ambacho ni tofauti na misimu iliyopita, alisema Aussems. Kwa hivyo kikosi kizima cha Simba kinachoondoka ni golikipa Aishi Salum Manula, beki wa kati Pascal Wawa, Tyrone Santos, beki wa kulia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kama beki wa kushoto, Zimbwe Junior, Mzamiru Yassin kama kiungo, Francis Kahata, Sharaf Eldin Shiboub, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, Beno Kakolanya, Kennedy Juma, Yusuf Mlipili, Haruna Shamte, Rashid Juma, Said Hamis Ndemla, Jonas Mkude, Miraji Othman, Deo Kanda, Ibrahim Ajib Migomba pamoja na Wilka da Silva Henrik. Simba msimu uliopita ilipoteza michezo yake miwili yote ya Kagera Sugar baada ya kufungwa bao 1-0 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kufungwa bao 2-1 katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao utakuwa na changamoto kubwa ukizingatia kuwakosa baadhi ya nyota kama Clatous Chama, John Raphael Bocco pamoja na Gadiel Michael kunaweza kukawa ni changamoto, lakini Simba ina kikosi kipana ambapo kama tunavyoweza kushuhudia kikosi kina ari ya nguvu na kuweza kutua pale mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo huo ambao utapigwa siku ya kesho kwenye dimba la Kaitaba pale mkoani Kagera. Kwa hiyo kikubwa ni game plan ya mwalimu Patrick Aussems kuona jinsi gani anajipanga na anaamini kwamba wachezaji wake wote wako kisaikolojia. Ukitizama ari ambayo wako nayo wachezaji inaonyesha kwamba kesho wako tayari kupambana dhidi ya Kagera Sugar. Na mchezo kama jinsi ambavyo tumesema awali, mchezo utakuwa ni mgumu sana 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 ukizingatia timu zote mbili ziko kwenye peak ile nzuri ya kupata ushindi wa 100% ambazo kwenye mechi wamecheza. Hapa tunaizungumzia Simba ambaye ameokota alama 6 kwenye mechi mbili za kwanza, wakati wapinzani wao Kagera Sugar wakiwa wameokota alama 9 kwenye michezo yao mitatu ya kwanza. Kwa hiyo si mchezo mrahisi hata kidogo kwa kuweza kuudhania kuelekea siku ya kesho. Lakini pia kama tulivyoweza kuona Simba kwenye defense line bado hakujawa vizuri, kwani kwenye michezo yao miwili ya mwanzo yote wameweza kuruhusu magoli. Utakumbuka mchezo dhidi ya JKT Tanzania waliruhusu bao 1, lakini pamoja na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar waliweza kuruhusu bao 1. Kwa hiyo kukosekana kwa mtu kama Erasto Nyoni kunaweza kukawa pigo, hasa ukizingatia ile partnership kati ya yeye pamoja na Sergi Pasco Wawa imekuwa ikifanya kazi vizuri, lakini pia uwepo wa mtu kama Tyrone da Silva unaweza kuongeza chachu katika defense line ya Simba. Lakini tumezungumza awali kwamba mawasiliano baina ya Tyrone pamoja na Sergi Pasco Wawa imekuwa ni changamoto, kwani Wawa kuwasiliana kwake yeye anatumia zaidi lugha ya Kiingereza pamoja na Kireno, lakini yule Tyrone da Silva bado hajafahamu lugha hizo ambazo Sergio Pasco Wawa anaitumia, au sio? Lakini pia kukosekana kwa Clatous Chama kunaweza kukawa ni changamoto, lakini kama tunavyozoea safu ya kiungo ya Simba imekuwa na utajiri sana sana sana. Hapa Tunazungumza watu ambao wamekaa bench kama kina Francis Kahata wanaweza wakachukua nafasi yake, kina Ibrahim Ajib Migomba, kuna kina Hassan Dilunga HD. Ni uchaguzi tu wa kocha kuweza kuhakikisha nani ambaye anaziba pengo la Clatous Chota Chama ambaye inasemekana kesho atakosa mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia kama tulivyozungumza kwenye backline, kumkosa Erasto Nyoni kunaweza kukawa pigo, lakini bado haijathibitika, japo imesemekana tu ana matatizo binafsi, lakini anaweza kaungana na timu pengine kesho asubuhi ama leo usiku kama mambo yake yakienda sawa. Lakini sehemu nyingine zote inaonekana idara ziko vizuri. Idara ya ushambuliaji tumeona Wilker da Silva Henrique akiwa yuko fit na kesho mwalimu anaweza akamtumia kwenye kupartner na Meddie Kagere, kwani tumeona mwalimu Patrick Aussems amezoea kutumia forward zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kesho akitumia labda combination tofauti, labda Wilker pamoja na Kagere, pengine labda na Sheva ama mtu mwingine yeyote ambaye atamaliza pale mbele kwenye ile front line. Kwa hiyo kimsingi tusubirie mechi jinsi ambavyo itakuwa na dakika 90 zote ndo zitatoa matokeo nani ambaye anaweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Na shamra shamra zimekuwa nyingi zaidi kama jana tulivyoweza kumsikia mkuu wa mkoa akitoa hamasa kwa Kagera Sugar kuweza kuifunga Simba, lakini Simba pia wamekuwa motivated na matokeo hasa ya misimu iliyopita kuweza kuhakikisha wao wanachukua alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kesho. Sisi tunaitakia kila laheri timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo huo, lakini updates zote kuelekea mechi hii tuisubirie kesho, na nafikiri tutawaletea kila kinachojiri kwenye mchezo huo na tuone matokeo, nani ambaye ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo, au sio? Niachie comment hapo, una mawazo gani kuelekea mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa kesho kwenye dimba la Kaitaba pale majira ya saa 10 kamili. Lakini baada ya mchezo huo Simba itawafuata Biashara United kule mkoa wa Mara kuhakikisha pia wanaenda kuwasaka alama tatu nyingine za kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, au sio? Mimi sina la ziada, niachie comment hapo chini afu mimi nitapita nayo. Jina langu mimi ni Azar Ali na hii ni Azarsports.